Habari, kwa majina naitwa Nancy Mbogoro, ni mratibu mkuu kutoka kampuni ya Empower Tanzania Limited. Empower ni kampuni inayojihusisha na masuala ya ajira, lakini pia katika kutoa mafunzo mbalimbali ya ujuzi kwa vijana ili waingie katika soko la ajira. Leo hii ninapenda kutoa fundisho ama kutoa points ambazo zitamsaidia mtu aliyoko kazini kutambua ni ujuzi gani anaohitaji ili aweze kuwa bora zaidi ama aongeze ufanisi akiwa kazini. Na nimewaandalia point 7 ambazo nitaenda nazo moja moja na mifano ili uweze kunielewa zaidi. Ujuzi wa kwanza ambao mtu anapaswa awe nao anapokuwa kazini ni ujuzi tunaoita ukomavu wa hisia, ama kwa kitaalamu kwa Kiingereza tunaita emotional intelligence. Ujuzi huu ni ujuzi wa kutambua hisia zako, lakini pia kutambua hisia za watu wengine ili uweze kuhusiana nao vizuri katika mazingira tofauti tofauti. Unapokuwa na ukomavu wa hisia inakuwezesha wewe kuweza kutambua, kuelewa na kudhibiti hisia zako katika namna unavyoweza kushirikiana ama unavyojumuika na wengine mnapokuwa kazini. Ukomavu wa hisia una sehemu 4 ambazo unapozifanyia kazi sehemu hizi inaonyesha wewe ni jinsi gani una ukomavu katika hisia. Sehemu ya kwanza ni uwezo wa kujitawala. So sehemu ya kwanza ya kuwa na ukomavu wa hisia ni namna gani wewe unaweza kujitawala mwenyewe, kutambua hisia zako na kuweza kuzitumia ipasavyo. Kwa mfano, unaweza ukasema sasa hivi najisikia hasira, siwezi nikazungumza na mtu, ama sasa hivi najisikia furaha, sasa hivi najisikia huzuni, ninapoingia kazini na hisia kama hii ninatakiwa niongeeje na wenzangu, ama nijiweke vipi ili niweze kufanya kazi yangu kikamilifu. Sehemu ya pili ya ukomavu wa hisia ni uwezo wa kujitambua. Uwezo wa kujitambua ni kujijua wewe mwenyewe, kujua vitu gani ambavyo vinasababisha mabadiliko ya hisia ndani yako. Labda ukiwa katika mazingira fulani kuna namna unajisikia, ama kuna mtu anakukwaza unapopitia ama unaposikia maneno fulani. Sehemu ya tatu ni uwezo wa kutambua mazingira ama watu wengine. Kwa hiyo kuna wewe peke yako, lakini pia kuna jamii ama kuna watu ama kuna mazingira yanayokuzunguka. So ili uweze kuwa na ukomavu wa kihisia na uweze kuhakikisha kwamba unautumia kwa ajili ya manufaa yako, ni vyema ukatambua hapo ulipo upo kwenye mazingira gani na kuna watu wa aina gani, ili namna ambavyo utaweza kuzitambulisha ama kuonyesha hisia zako zisilete mkangaruko ama zisilete tafrani katika watu ama mazingira yanayokuzunguka. Nyanja ya mwisho ya ukomavu katika hisia ni uwezo wa kutawala mahusiano. Kwa hiyo kuna uhusiano wa kwako wewe ambapo unajitambua, unajitawala, lakini pia uwezo wa wewe kutambua mazingira uliopo, na mwishoni ni uwezo wa kutambua na kutawala mahusiano. Kwa hiyo unapokuwa katika mahusiano na watu wengine, unapokuwa kazini, ni muhimu kutambua kwamba mpo katika mazingira ya kazi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo pengine unaweza ukaongea ama mtu anaweza akakuongelesha. Kama huwezi ukatambua uhusiano uliopo pale katika mazingira ulionayo, unaweza ukazungumza ama ukapata hisia fulani ambazo zinaweza zikakusababishia usiweze kumaintain ama kuwa na uhusiano mzuri na ukashindwa kufanya kazi. Ujuzi huu wa ukomavu wa kihisia inakusaidia sana katika kupunguza kwa mfano msongo wa mawazo ama tunaweza tukaita stress. Usipoweza kutawala hisia zako, unaweza ukajikuta upo katika mvurugo wa mawazo kwa sababu hauna ushirikiano mzuri ama hauna mahusiano mazuri na wengine, ukajikuta katika hali ya msongamano wa mawazo ikakufanya ushindwe kufanya kazi zako vizuri unapokuwa kazini. Ukiwa na ukomavu wa hisia inakusaidia wewe kila mara kuwa na mtazamo chanya. Lakini pia ukomavu wa hisia inakupa roho fulani ya huruma ambapo unaweza ukamhurumia mtu mwingine. Unakutana na mtu kazini, labda anashindwa kufanya kazi zake ama unatakiwa ufanye naye kazi, ila kwa sababu unakuta hayupo katika hali ambayo haiko sawa, labda ana huzuni ama ana hasira. Kwa hiyo kwa sababu wewe una ukomavu wa hisia na unajua kabisa huyu mtu umetambua yupo katika hali fulani, unaweza ukajua namna gani ufanye ili umsaidie na mwisho wa siku mfanye kazi kwa pamoja na vitu viweze kusonga mbele. Lakini pia unapokuwa na ukomavu wa hisia inakusaidia wewe kujenga mahusiano imara. Katika mazingira ya kazi, mahusiano imara ni muhimu sana katika kufanikisha malengo ya timu uliopo ama malengo ya biashara mliokuwa nayo. Sio kitu ambacho unazaliwa uko nacho, ila kinahitaji majaribio.
Na wewe utayari wako wa kujua na kujifunza na kuwa mvumilivu kwa namna gani wengine wapo katika hali gani, na wewe pia ujitazame, alafu unajua namna gani ya kubehave unapokuwa na watu wengine. Mfano mzuri labda niseme unapoweza kuonyesha ukomavu katika hisia ni pale ambapo labda umepewa zoezi fulani labda na kiongozi wako kazini, na ile kazi umeifanya chini ya kiwango. Katika kurudishiwa mrejesho ama kupewa maoni ya ile kazi uliyoifanya, unaweza ukakuta labda kiongozi wako anakupa maneno fulani. Kwa hiyo unaweza ukachukulia maoni yake kwamba mbona ananisema mimi personally, lakini kumbe ni kwa sababu anajaribu kukusaidia na kuona kwamba uboreshe eneo gani ili uweze ufanikiwe. Kwa hiyo unapokuwa na ukomavu wa hisia unaweza kutambua ama kutenganisha maoni ambayo yako binafsi na maoni ambayo sio, ili uweze kuchukua yale ambayo ni yana manufaa na uweze kufanya yale ambayo yanakupasa. Kwa hiyo ni ujuzi huo ni ujuzi wa kwanza katika ujuzi ambao unahitajika kwa mfanyakazi ili uweze kuongeza ufanisi.